Mwana Has Billion, YouTube channel ya mwanamuziki nguri nchini Tanzania na barani Afrika, Diamond Platnumz imeondolewa ama imefutwa. Wazungu wanakuambia iko terminated kwenye mtandao mama zaidi ule mkubwa ambao yeye ndio anaoutegemea. Nazungumzia mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi channel haipatikani na nyimbo zote za Diamond Platnumz kwenye mtandao wa YouTube hazipo tena. Nimefanya mahojiano of course na IT wengi wakatuelezea ni kwa namna gani ambavyo inabidi ifanyike ili kila kitu kiweze kuwa sawa, lakini pia niko tayari kukupa sababu za msingi ni kwa namna gani imejitokeza, kwa nini imekuwa hivyo kupitia hii video. Ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HB TV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kutokana na tatizo la siku ya juzi ambapo wana Has Billion waliokuwa wameshatazama baadhi ya video ambazo tulikuwa tushazipost kwa ajili yao, tuliwawekea ni kwa namna gani ambavyo YouTube channel ya Diamond Platnumz ilivamiwa na wadukuzi ambao wanaitwa hackers ambao ama hackers ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye YouTube channel yake na kuingia ndani, na baadaye wakawa wameanza kustream live, na walikuwa na stream masuala ambayo yanahusiana na Bitcoin lakini na cryptocurrency. Wale ambao wanafanya biashara hizo za blockchain inakuwa ni rahisi sana kuweza kutambua, lakini kwa wewe ambaye haufahamu hizo biashara, tuachane nazo, twende kwenye hili ambalo limesababisha hii video iweze kutengenezwa. Ni kwamba ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku ambapo ghafla nilipata notification ya live, na nilipoingia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz nikaona ni Diamond Platnumz, na kwa juu alikuwa ameachia bio yake ambayo tumeshaizoea, lakini pia kwenye homepage ka screen ka pale juu kalikuwa ni ka screen ambako kanahusiana na swala la EP ambayo anaenda kuipromote na bado yuko anaipromote, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko London ambapo promotion zipo zinaendelea. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa unazidi kwenda ni kwamba idadi ya watazamaji ambao walikuwa wanafuatilia ile YouTube channel ilikuwa inaongezeka sana. Wakati tunaendelea kutazama ambacho kilikuwa kinaendelea, nakumbuka nilianza na watazamaji wachache sana, walikuwa ni chini ya 1000, baadaye wakawa 1000, baadaye wakavuka tena mpaka 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, walisogea mpaka 9000 na baadaye wakafika mpaka 10,000. Na wakati wamefika 10,000 hawakuvuka ile idadi kwa idadi ambayo nilikuwa naiona mpaka wanakuja kuterminate ile live, mwisho kabisa ilikuwa ni 10,000. Nakumbuka mwanzoni mwa hii story wakati naisogeza, kuna baadhi ya watu hawakuamini kwa sababu walivyoamka walikutana na video za Diamond Platnumz ziko kawaida, lakini pia walikuta channel haijasheki popote, iko kawaida, mipangilio iko vile vile, so wakahisi ya kwamba mambo yalikuwa yako sawia, lakini mambo yalikuwa hayako sawa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza ni kwamba wakati yule jamaa yuko live ambaye alikuwa ameihack, alianza kubadilisha vitu vidogo vidogo, na kitu cha kwanza ambacho alibadilisha, cha kwanza kabisa ilikuwa ni logo. Akaondoa picha ya Diamond Platnumz. Alipoondoa picha ya Diamond Platnumz akaweka picha ya kwake ambayo ilikuwa ni ya Tesla. Alivyoweka ile picha ya Tesla, tukaona ghafla tukabaki na jina Diamond Platnumz, lakini logo ikawa haipo, ikawa ni logo ya Tesla. Baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, logo ya Tesla na yenyewe baadaye ikabaki kama ilivyo, lakini jina pia pale likabadilishwa. Badala ya Diamond Platnumz ikawa ni Tesla Live. So ikawa sasa ni jina Tesla Live, na hapa chini kwenye logo ni logo ya Tesla. Na baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda pia wakaondoa na logo ya juu ambayo ile ukiingia pale ulikuwa unakutana na picha ya EP mpya ambayo ni 4 EP ambayo ilikuwa iko pale, ikaondolewa na yenyewe wakaiweka pia Tesla. Nadhani kupitia hii video na picha ambazo mnazitazama hapa ndo picha ambazo zilikuwa zinajitokeza. Lakini pia hawakuishia hapo bwana, hao watu walienda mbali, baadaye waliweza kwenda mpaka ndani kabisa mwa channel, na walichoamua kufanya kwa upande wao wakaweka video zote private. Hawakumaliza kwa sababu zilikuwa ni video zaidi ya 700, lakini unaambiwa ndani ya nusu saa Video zaidi ya 700 zote zilikuwa ziko private, na nakumbuka video ambazo zilikuwa ziko public zilikuwa ni video 82, na mara baada ya hizo video 82 ambazo zilikuwa ziko kawaida zinaonekana zikawa zinaanza pia kupungua, nikakuta mpaka zinafika video 18. Lakini pia baadaye walikwenda wakabadilisha bio, sehemu ambapo Diamond Platnumz ana utambulisho wake pale, majina yake, mwaka aliozaliwa, mziki, jina la mziki ambalo ndo hilo hilo la Diamond Platnumz. Wakaondoa vyote, walivyoondoa vyote pakawa hapana lolote lile. Nadhani ukitazama vizuri kupitia hizi slide ambazo zinapita kwenye hii video unaweza ukawa unaona vyote ambavyo nakuelezea, yani vyote. Lakini baadaye pia kwa bahati nzuri ni kwamba timu ya IT ya WCB waliweza kupambana sana. Walipambana ikafikia hatua wakawa wanaanza kurudisha sasa vile ambavyo vilikuwa vimepotea. Walirudisha kwanza jina la Diamond Platnumz likarudi, na baadaye wakapambana kwa ajili ya kubadilisha picha pia, wakaondoa ile picha ya Tesla wakaweka picha ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni picha ambayo ilipigwa kwa ajili ya 4 ikakaa pale. Baadaye pia walipambana kuweza kubadilisha ile ribbon ya juu ambayo ni EP ya Diamond Platnumz, wakaiondoa, wakawa wameondoa ile ya Tesla wakarudisha kwao. So channel ikawa imeanza kukaa sawa, lakini tatizo ni kwamba wakati wanarudisha, ukitazama kwenye ile channel kuna video ambazo zilikuwa uploaded. Kwa mfano kulikuwa na project ambayo ilikuwa ni ya Neo, kama sijakosea ilikuwa ni Neo. Yes, kama sijakosea ilikuwa uploaded, watu wakahisi labda ni video mpya tena, na ikatazamwa ndani ya dakika 15 ikawa na watazamaji zaidi ya 132,000. So unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi. Lakini pia baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga zaidi, tulikuwa tunaona namna ambavyo mambo yalikuwa yanazidi kuwa vizuri, yani yalikuwa yanazidi kuwa shwari, hali inarudi kama ambavyo ilikuwa. Video baadaye zikaongezwa, zikawa zinazidi kuongezeka kutoka 18 zikafika 80 na kitu, pia zikaenda 100 na kitu, na wakati wanaichukua hii account ilikuwa imeshafikisha video zaidi ya 700 ambazo zilikuwa tayari zimesharudishwa. Kwa unaweza kuona kwamba kwa kiasi kikubwa sana ni kwamba IT wa Diamond Platnumz, team nzima ya IT ilikuwa imeshaanza kukaa sawa na kuweka mambo vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji yaweze kuwa sawa. Na mimi nikasema kazi yangu ni kumfikishia mwana Has Billion kile ambacho kilikuwa kinajitokeza, nikawapa hiyo habari yote namna ambavyo ilikuwa. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba leo majira ya mchana hivi mimi nilipoipata taarifa hii, tuliona akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz ikawa iko terminated, ikawa imeondoka kabisa na ilikuwa imefungiwa, ikawa huwezi kuipata tena. Lakini baadaye nikawa nimelazimika pia kuweza kuzungumza na ma IT waweze kutupa detail ambazo zinaweza zikawa pia ni za muhimu kwa wewe ambao unanisikiliza uweze pia kufahamu nini ambacho kinaweza kufanyika. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion. Kuna video ambayo ya IT ambaye anazungumzia namna ambavyo udukuzi ulikuwa, YouTube channel ikafutwa, lakini pia namna ambavyo inaweza ikarudishwa vile vile. So endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuipokea pia hiyo exclusive. Tuungane pamoja kwenye video nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.